Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Waonekane kwa, na namuona imamu wetu mashallah, Mwenyezi Mungu
Mashaallah.
akuzidishie mashallah. Inshallah tutazungumza.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
Waonekane kwa kusali nyakati tano. Unaswali kila siku wa nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake,
Na humo litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
yaani misikiti.
Yaani unafaa kuabudu kila siku kwa msikiti. Ndio unaona tumekuwekea msikiti hapa, unaabudu free. Na hakuna mambo ya utaambiwa ati panda mbegu sijui kwa nchi kavu, hapana.
Awe hapana mbele kwa lami
Mambo ya kupanda mbegu, wewe tafuta maskini mpatie yule anayehitaji, sio anayehitaji. Unajua nyinyi mnaambiwa tu panda mbegu, unapanda kwa nchi kavu haimei.
haimei.
Sio hivyo. Unafaa unaabudu kila siku, na kama uko na sadaka yako unataka kutoa sadaka, unaangalia nani maskini, nani hana uwezo. Unanipata? Uko na shilingi 10,000 unataka kutoa sadaka. Sadaka nzuri ni ya kuangalia maskini. Unaona ndugu yako hana uwezo wa kununua kiatu, hana uwezo wa kununua nguo, hana uwezo wa kuweka biashara, mpatie zile 10,000, mwambie nenda ukanunue nguo, nenda ukanunue unga. Hiyo ndio sadaka nzuri, sio ya kupatia kiongozi mmoja pale anashiba na kutembea na magari kubwa kubwa. Hiyo sio ukweli ile Mungu ameleta. Hata kutoa sadaka kuna utaratibu wake. Pata vizuri eh? Nyinyi mnaingia tu unapatia tajiri, tajiri utabaki maskini hivyo hivyo. Ama tajiri ndio unafaa kupatia maskini kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyopangilia. Yaani wewe uko nazo unapatia yule hana. Anasukuma kazi ya Mwenyezi Mungu hivyo. Nalipata vizuri, mpe mic.
Anayo.
Una swali jingine ama ungependa kusilimu? Kusilimu ni maneno mawili. Unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, unakubali manabii wote.
Nakubali hiyo.
Eh?
Nakubali hiyo.
Uko tayari kuwa Muislamu? Kwa kupenda kwako. Maana huwezi kubali hayo na ubaki Mkristo. Ukikubali hayo utakuwa ukiabudu hapa msikitini, na sio ati hapa msikiti wowote. Ukisikia kumeadhiniwa unaingia unaabudu. Na utafunzwa mafunzo, utafundishwa na imamu wetu hapa. Kama wewe ni mkaji wa hapa tena free.
Mimi kuabudu sichagui ni dini gani ama ni gani naingia.
Ibada lazima ukiabudu upeleke uso wako chini kama Yesu. Yesu akiabudu alikuwa akipeleka uso wake chini.
Wapi imeandikwa?
Wapi imeandikwa baba? Wapi imeandikwa Yesu akiabudu anapeleka uso wake chini?
Ile kumi.
Oh, pole baba.
26 baba, ungekuwa usafika.
Ile
26:39 Mathayo.
26 39 Mathayo
Huyu kaka anauliza vizuri ndio aelewe. Hauwezi kuabudu ukirukaruka ibada ina utaratibu wake. Lazima upeleke kipaji yako ya uso usujudu.
39 inasema namba 39 inasema hivi, akaendelea mbele kidogo,
Sikiza, Yesu alikuwa ni imamu. Imamu katika msikiti hawezi abudu akiangalia wafuasi. Hata dereva wa kuendesha gari hawezi panda angalie wasafiri na hiyo gari iende. Dereva anaangalia mbele na wasafiri wanaangalia mbele. So imamu anasonga mbele, anaangalia mbele na wafuasi wako nyuma wanamwangalia. Yesu akaendelea mbele kidogo, akafanyaje?
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifurifuri.
akaomba akisema,
Ya Kizungu inakueleza vizuri, going a little further, he fell on his face to the ground and prayed.
on his back and prayed.
Yesu akiabudu alikuwa akipeleka uso wake chini, na sio Yesu peke yake. Musa akiabudu anapeleka uso chini, Ibrahimu akiabudu anapeleka uso chini. Hii uso unaona kila mtu akiamka anaangalia uso wake. Hiyo uso unaambiwa ukiabudu upeleke chini, kwa sababu usipopeleka chini, kesho tutakupeleka kaburini na hiyo uso tunawekelea mchanga na hiyo uso itakuliwa na wadudu. So mheshimu Mungu, peleka uso chini wakati unamwabudu. Awe gavana, awe nani, akiingia kwa msikiti lazima apeleke uso chini. Na kwa taarifa yako, kwa msikiti hakuna siasa. Hata uwe rais, ukikuja kwa msikiti kama una siasa toka huko nje, kwa sababu hiyo ni nyumba ya ibada. Kuna tofauti ya nyumba ya ibada na ofisi yako. Na ukipata watu wamejaa kwa msikiti na wewe ni gavana na ni Muislamu, unaabudu hapa nje, hapo ndio umepata safu imefika. Hakuna watu watolewe huko mbele, wewe ukuje mbele. Hakuna mtu special mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule anayemwabudu Mwenyezi Mungu zaidi, yule mcha Mungu ndio special, sio utajiri wala cheo chako, ni yule anaabudu. Na Uislamu tunaweka watu wote sawa.
Wewe uliona hata juzi kiongozi amekufa hapa, hakuna kupelekwa mochari wala hakuna ati kujengewa kaburi yake iwekwe simiti. Hiyo hiyo siku anaosha anapelekwa kaburini, kwa sababu sisi wote tuko sawa. Ndio hiyo. Uislamu hainanga ati boss ama nini. Unaweza swali msikitini, uko na gavana hapa. Labda gavana kama wa Mombasa Joho Muislamu, namwambia wewe songeza mguu vizuri hapa. Na hujui kama ni gavana. Kwa sababu msikiti hauwezi jua gavana na rais huwezi jua. Ukitoka nje ndio unaona ma security wamekuja. Hii kumbe ni gavana, ni swali karibu na yeye. Ndio unashtuka kwa sababu kwa msikiti na hakuna ati amemaliza ati akuje, si hakuna hiyo. Nje. Nyumba ya Mungu lazima uheshimu, hiyo ni nyumba ya Mungu. Kazi yake kuabudu. Tena kiongozi wetu anaitwa imamu. Bana vizuri eh? Sasa ndio hivyo. Uko tayari kuwa Muislamu? Uabudu mara 5 kwa siku. Wewe najua uko sawa, kuja kesho lakini
Eh.
Uko tayari bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu. Asante sana. Utarudia maneno nyuma yangu eh? Sawa? Sema bismi lahi rahman rahim.
Lai Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
lahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Lakini pamoja tamka kwa kabla wala
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
tamka kwa ya Muhammad
Nakiri na kuamini.
ini
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu. Kwa hayo maneno machache utakuwa Muislamu. Inaitwa shahada. Hiyo maneno machache tu utakuwa Muislamu. Nanipata vizuri? Sasa wewe ni Muislamu kuanzia leo. Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Kwa mfano ulikuwa unaitwa nani kwa ile jina ingine? Justus. Justus ukiulizwa maana yake haujui. Mimi zamani walikuwa wakiniita Peter. Nilipochunguza nikajua Peter maana yake ni jiwe. Jiwe halisikii. Nikasema mwenye alinipa hiyo jina Mungu anamuona. Nikachukua jina ya Salim. Salim maana yake ni mwenye kujisalimisha. Nanipata vizuri eh? Maana yake hii ni majina ya kujuana. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Kuna Muhammad. Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena maana yake unaelezwa vizuri ni nini katika Uislamu. Kuna Rashid. Rashid maana yake ni kiongozi, unanipata? Kuna Hassan, kuna Hussein, unanipata vizuri eh? Unaingia kuna Isa. Dunia nzima hakuna watu wanachukua jina ya Yesu isipokuwa Waislamu. Utasikia Muislamu anaitwa Isa, maana yake ni Yesu. Kuna Musa, kuna Ibrahimu. Ungependa jina gani katika Uislamu ya kujuana? Jina gani ungechagua? Tukikuita Musa tunajua ni Muislamu, tukikuita Ibrahimu tunajua ni Muislamu, tukikuita Rashid tunajua ni Muislamu. Ile ya nyumbani ni gani?
sasa
Justus nani ile ya nyumbani?
naika
Maidha. Hiyo haiondoki, hiyo inabaki Justus, inabaki Maidha. Sasa tukikuita tunakuita Rashid Maidha, ama ile unachagua ungependa gani?
basi.
Rashid. Basi wewe utakuwa ukiitwa Rashid Maidha. Asante sana, ushakuwa Muislamu. Haya, sijui kama unaishi hapa, unaishi hapa eh? Asante, wewe utakuwa ukija hapa unasoma dini. Njoo pande hii. Wewe sasa fuzu.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar. Wewe sasa fuzu kabisa, njoo pande hii.
Haya, tunaenda huko.
Mashaallah. Allahu Akbar. Ndio kazi ya dawa hivyo.
Na mashehe huko.
Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card, wala hakuna lazima ujiandikishe, wala hakuna nini. Nani angependa kuwa Muislamu? Najua kuna watu wanaambiwa ukitaka kuwa Muislamu utapigwa na mayai saba, utakuwa hiyo yote propaganda. Uislamu ni maneno peke yake, na Yesu anasema mmezaa kwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Watu wanakuwa safi kwa sababu ya neno. Nani angependa kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free. Naona dadangu anataka sana kuwa Muislamu. Swali eh? Ah, njoo. Asante sana, ubarikiwe dada. Pumzika hapo. Madada wazuri hawa.
Tulia tu hapa.
Barikiwe. Uliza swali yako dada yetu na ubarikiwe sana. Mpe maiki aulize swali yako.
Ana hiyo.
Asante sana. Mimi naona mmependa Uislamu. Wanakuita nani dada? Weka hivi ndio nikusikie.
Mimi naitwa Rose.
Rose, asante. Ah, tena jina nzuri sana Rose.
Swali langu ni kuna pahali penye ulisema ati Yesu hakubatiza. But Yesu mwenyewe alibatizwa katika mto wa Yordan kwa kielelezo kuwa sisi Wakristo tufuate hiyo mtindo.
Kabisa. Ehe. Naam. Naam. Asante.
Sasa wewe hakukuwa abatizwe, lakini yeye alibatizwa ndio sisi, yaani awe kielelezo kuja kwetu.
Asante. Kutulia dada, kaa na microphone. Kabla ya Yesu abatizwe, kulikuwa na watu wengine wanabatizwa.
Kulikuwa na batizo hapo mwanzoni.
Asante. Maanake Yohana ndio alikuwa anabatiza watu, si ndio?
Mwenye alikuwa anabatiza watu
Ni Yohana Mbatizaji, si ndio hivyo?
ni Yesu alikuwa mbatizaji.
Yohana Mbatizaji. Asante.
Ye Yohana Mbatizaji.
Na kuna watu walikuwa wanaenda kwa Yohana wanabatizwa kabla Yesu hajakuja. Hao nao walipatiwa kielelezo na nani wakati Yesu hajakuja? Mbona anakuja kupatia watu kielelezo, watu wanaoendelea na practice bado? Angekuwa yeye ndio ameanza, tungekubali ni kielelezo, lakini amepata watu wengine wanaendelea, hawezi kuwa kielelezo. Kielelezo ni yule anayeanzisha kitu ambacho hakikuwako. Wayahudi walikuwa wakibatizwa ili kuondolewa dhambi, na walikuwa wakienda kwa Yohana. Ndio Yohana anasema pale, ni akamuona Yesu kwa mujibu wa maandiko. Sasa swali tunajiuliza, Yesu alikuwa na dhambi gani ya kwenda kubatizwa ili aondolewe dhambi? Kwa sababu ubatizo ilikuwa ni ondoleo ya dhambi.
Kubatizwa si ati ni yani kuzaliwa upya kiroho, si ati ni dhambi. Ndio ni dhambi, maybe nimekosa dhambi, ama mtoto amezaliwa kutoka kwa tumbo ya mama, hawezi akarudi kwa mama kwenda kuzaliwa upya. Ubatizo ni sasa, ubatizo ndio kuzaliwa upya katika Kikristo.
Hakuna hiyo, labda ulidanganywa na mchungaji.
Ndio sasa.
1:3 Marko. Sikiza, sio mimi na usiondoke.
Usiondoke, dada, usiende.
1:3 Marko. Sikiza dada, unaondoka. Ungesikia maandiko, kwa sababu hiyo ulidanganywa. Kubatizwa sio hiyo unasema kuzaliwa upya. 1:3 Marko ama 4.
Moja.
Nafikiri Yohana alitokea nyikani, nadhani ya mwisho mwisho hivyo.
Na inasema
Ehe.
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Sikiza dadangu, sijui umeondoka kwa nini. Hii ndio watu unajua kubatizwa ni kuondolewa dhambi. Unajua kubatizwa ni hakuna. Kwa Yohana alikuwa ati ni kuzaliwa upya, sio kuzaliwa upya. Sikiza, kubatizwa ni nini? Ehe.
Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana ndio alitokea akibatiza nyikani.
kuhubiri ubatizo wa toba
Sikiza, anahubiri ubatizo wa toba.
liletalo ondoleo la dhambi.
Ubatizo ulikuwa unaleta ondoleo la dhambi. Maanake mtu akienda kwa Yohana alikuwa na dhambi ndio anabatizwa. Yesu hakubatizwa kwa sababu hakuwa na dhambi. Na kama unasema Yesu alibatizwa, unasema Yesu alikuwa na dhambi, na sisi Waislamu hatuamini hiyo. Sasa wewe unamsingizia nabii wa Mungu. Alafu sasa kama Yesu kubatizwa, ati nikienda Yesu muondolee dhambi, na Yesu kukufa ni kuondoa dhambi nyingine gani? Kwani dhambi ni haya? Asante sana dada, mzika hapo. Dada zetu wazuri hapo, barikiwe.